Yeye ndo angeongea ndo ingekuwa rahisi kusikilizwa, haongei ipasavyo. Anayeonekana pengine ana cheo, ni kiongozi wa dini, anaishia tu kutabiria watu na kuambia pokea pesa, pokea gari, pokea mchumba, pokea hiki, pokea kile. Lakini Bwana, najua katika wimbo huu umesema kwamba yeye amewaita wanyonge, amewafanya mashujaa. Mimi sikuwahi kudhani kwamba naweza nikaongea nikasikilizwa au kuna mtu naweza nikampa maelekezo yoyote kwa habari ya kumfuata Mungu. Lakini sasa navyoona kuna watu wawili watatu wananifuata, dada, tufanyeje? Tushindaje kuishi bila mahusiano? Tuishije unavyosema tamaa inaweza ikaondoka kwenye mwili, tufanyeje? Basi nazidi kuona kwamba hapana. Unamwita mtu akiwa mnyonge, unampa neno lako, unampa injili yako, unampa wokovu wako, unampa maombi, unampa kanuni na maelekezo kadha wa kadha, ili afanyeje, ajue afanyeje aweze kuwasaidia watu wengine. Namshukuru Mungu sana. Nashindwa nianzie wapi, niishie wapi. Lakini jambo moja najua kwamba kazi ya wokovu ni kuleta badiliko, na baada ya kubadilika unajikuta ni mtu ambaye huwezi kunyamaza, huwezi kunyamaza kama wimbo unavyosema. Basi mimi nataka kumshukuru Mungu sana pia kwa sababu nilikuwa najifikiria kwamba labda ili nisikilizwe labda niwe na mwili fulani, yani bonge fulani hivi ambayo unaona pengine kwa muonekano ndio uweze kusikiliza, lakini hapana, nimejua neno hili kwamba Mungu hakai ndani yako kwa sababu ni mkubwa, pengine una cheo chochote kwenye dini uliopo. Mungu hatembei na wewe kwa sababu ya kuheshimiwa sana na watu fulani, ila Mungu anatembea na wewe kwa sababu umetembea, wewe umetembea pia kwenye njia zake, umekubali kuishi vile ambavyo anataka. Kwa uchache huo naanza kuona mwanga kwamba hapana, ni kweli astahilia kutamka habari atamki, lakini wewe Bwana waweza kutufanya kuwa tayari. Neno lako tulijue, tupe na roho yako. Kwa uchache wa maelekezo ambayo nimeyatii na kwa neno la Mungu ambalo limeingia kwenye moyo wangu, nazidi kuwa na uhakika kusema kwamba hapana, nitume mimi, mimi Sifa, nitume mimi nikaokoe vijana, nikawafundisha vijana, nitume mimi, mimi, mimi hapa, mimi nitume nikawasaidia vijana, nikawasaidia mabinti ambao waamini kuishi wenyewe, ambaye anajua kwamba kuishi maisha yake mpaka ishi kwa kujizini, ambaye anajua maisha yake kwamba mpaka ishi kwa kucheza cheza na kushikwa shikwa. Basi kwa mimi Mungu namshukuru sana sana sana. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, neno langu ni lile lile kwamba penye nia pana njia. Ukiamua tu ukitaka kubadilika, naamini Mungu anaweza kukusaidia. Tuliharibika kwa kusikiliza sana, sikio nakwambia huwezi kuishi bila mpenzi, huwezi kuishi bila mpenzi, huwezi kuishi bila, basi unakuta na yale naye anakuwa anaingia kwamba hey, hivi mimi kweli siwezi, lakini kumbe unaweza. Na kutokana na kwamba ulisikia sana, ndio hivyo hivyo unatakiwa usikie. Ulisikia sana upande mbaya ukaharibika, basi vivyo hivyo unatakiwa usikie sana upande mzuri ili uweze kubadilika. Naamini kwamba unaweza ukabadilika hatua yote uliopo, chochote yote uliofika, namna yote ambayo umekosea, namna yote ambayo umefika, ambayo unajiona kama mimi siwezi kusameheka, lakini najua tu kwamba aliye ambaye hawezi kusameheka ni yule tu ambaye amekufa. Lakini baba yetu amekuwa akituambia kwamba kushindwa ni kufa. Kama hujafa, kibao kinaweza kageuka, unaweza ukabadilika. Usiite mama Chauti tena, usiite mama Huruma tena. Kampeni yangu ni ile ile. Kama mimi nimeweza ningali binti, natamani mabinti na wengine nao waweze. Binti usiishi kwa kuchezewa, hapana, hapana, hapana. Wewe ni wa thamani mno, mwili wako umegharamikiwa kwa thamani kubwa sana. Niseme tu kwamba nashindwa nianzie wapi nishie wapi, kama maneno, muda mwingine maneno yanaweza kuonekana kama ni makali, lakini nia yangu ni ile ile kwamba hapana, Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kusaidia na wewe, thamani yako ikarudi tena kama vile ambavyo ya kwangu imerudi. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Mungu akupe kuyaweza, akupe kuyaelewa maneno haya baada tu ya kuyasikiliza. Amen.